Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Karibu sana kwenye public announcement na hii ni Public Media. Kama kawaida tunakuletea headlines zote ambazo zimemake headlines Bongo pia na zimechukua nafasi kwa uhakika hali juu. Karibu sana, mimi niko tayari kuweza kukupa headlines, nini ambacho kipo leo kwenye public announcement. Ikumbukwe Tetema ya Rayvanny ndio moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwa upande wake, ngoma ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Tetema ilitoka Februari 7, 2019, ikiwa kama na miezi kadhaa hivi ambayo imepita, of course ikiwa imetengenezwa vizuri sana na kuwa moja ya ngoma zake bora ambazo pia zimemtengenezea mazingira mazuri pia kufika mbali, na hili haliwezi kupingika na hakuna ambaye anaweza kulikataa kwamba Tetema ni moja kati ya ngoma ambazo zimempushi sana Rayvanny kutoka alipokuwa na mpaka alipo sasa hivi, kwa maana kwamba ngoma imefikisha zaidi ya views za 33,000 kwenye YouTube, kwa maana kwamba kutazama imekaa kwenye trending muda mrefu na imefanya vizuri zaidi pia, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo pia video yake ilikuwa imeshutiwa na Kenny na ilikuwa moja ya video bora zaidi pia, na imempa tuzo Mwamba pia kwenye baadhi ya tuzo ambazo alikuwa akiwania, na alimshirikisha Diamond na ikafanya vizuri. YouTube wakati na hii ngoma inatoka alikuwa hajafikisha hata subscriber milioni 1, lakini sasa hivi ana subscriber zaidi ya milioni 1 na laki kadhaa pia, ambao nimetengeneza njia kubwa sana kwa Rayvanny kuweza kujulikana pia na kuwa miongoni mwa wasanii pia ambao wanafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, dunia ikamfahamu na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo ameona umuhimu mkubwa sana kwa hii ngoma, of course kuipa heshima, na heshima kubwa sana ni kwamba pia aliposti kwenye YouTube yake na aliiweka kwenye account yake official Rayvanny. Na baada hapo heshima kubwa kwenye hii ngoma anayoipa ni kuipa remix ambayo inatoka siku si nyingi, lakini Rayvanny amekuwa ni msanii anayetoa ngoma back to back na ameachia I Love You. Baada ya hapo ameachia nyingine tena kama bonus track kwa mashabiki, na azungumzia Naogopa ambayo inaonekana kama ni machozi ambayo anayatoa kipindi hichi ambacho wameachana na baby mama, namzungumzia Faima ambaye ni mama watoto wake waliopata mtoto Jaydan. Sasa baada ya hapo jamaa ame announce kwamba ataachia remix ya Tetema ambayo ni moja kati ya vitu ambavyo pia ni vya kuipa heshima ngoma ambayo imemfanya Rayvanny kuonekana Rayvanny worldwide, au sio, lakini pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanaonekana wanafanya vizuri kupitia hiyo ngoma, lakini pia ikiwa ni kwa sababu pia collaboration ambayo ameifanya na Simba mwenyewe, namzungumzia Diamond baba lao, au sio, na hii ngoma imefika mbali sana kuanzia Februari 7, 2019 mpaka sasa hivi December, of course ni karibia mwaka hivi unakamilika, kwa maana kwamba mpaka itakapofika tena Februari mwakani, manake ngoma inakamilisha mwaka na tayari imereach zaidi ya 33,000 views kwenye YouTube, kitu ambacho pia kinaonyesha ni kwa kiasi gani hii ngoma ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi mazuri, inachezeka na baadhi ya watu, endapo ukisikia pia hata inadunda sehemu popote, hauwezi kusita kuitamka, kuimba au kucheza kidogo kuhusiana na hii ngoma. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo tuseme alilenga sehemu yenyewe. Sasa kutoa remix kwa Rayvanny kwenye hii ngoma ni kuipa heshima, lakini pia ni kutengeneza nadhani mazingira mengine. Sasa sijajua kama hii remix itahusisha watu wengine nje ya hao ambao wamesikika kwenye hii ngoma, au mashairi yatakuwa mengine au yatarudiwa. Tunasubiri pia kuona kwa namna gani ambavyo itafanyika, lakini alivyokuwa kwenye interview wakati pia kuna taarifa ambayo imepita, tulikuwa tukiongea naye kuhusiana na namna na vitu alivyovipanga kufanya, lakini moja kati ya vitu ambavyo alipanga kufanya zaidi ni kuhusu kutoa remix ya Tetema ambayo ni moja kati ya ngoma zake ambazo zimempush sana Vanny Boy, na huenda pia akatengeneza mazingira mazuri baada ya hapo. Na tangu ametoa Tetema na ameshatoa nyimbo nyingine, lakini hazijafika kiwango cha Tetema mpaka sasa hivi. Na hii inaingia pia kwenye historia nyingine ambao nimekuambia video ilikuwa imeshutiwa na Kenny, director Kenny, ikiwa ni under Zoom Production. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anatamani pia kuona wasanii wetu pia wakifanikiwa na wakiwa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuyafikia mafanikio kama ambavyo imekuwa ikifanyika kwa mara kadhaa, na hili linawezekana, na wanatuonesha kiasi gani kwamba hili linawezekana kuendana na Kile ambacho huenda pia kimefanyika kwa Rayvanny. Ni video iliyokuwa nzuri sana kwa maana kwamba ilichambuliwa na baadhi ya watu, video iliyojaa watu wengi, video iliyoshirikisha watu wengi pia, lakini ikiwa na mafanikio makubwa na vitu vingine kama hivyo, ikiwa na ubunifu wa kutosha, licha ya baadhi ya vipande kudaiwa kwamba vilikuwa copied, lakini ndio ubunifu, ndio dunia sasa hivi. Hakuna kipi ambacho unaweza ukakifanya nje ya hivi ambavyo tayari imeshakufanyika. Ni development, ni kuongeza tu kitu fulani kwenye namna ambayo unaona inafaa kuendana na kitu chako, lakini pia kuona kitu na kujiongeza. Hiyo ndo namna ambayo unaweza ukatengeneza njia nzuri ya kufikia ile njia ya mafanikio. Sasa niseme ni pongezi pia kwa Rayvanny, lakini pia pongezi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Walivyofanya huku ndani ilikuwa ni vitu vikubwa sana kwenye hiyo original, nazungumzia Tetema original iliyotoka nikwambia Februari, na kwa sasa hivi remix inatoka, wengi wanasubiri kuona nini kitachofanyika humu ndani, unyama gani utafanyika humu ndani tofauti na hii original ya Tetema ambayo imefanywa na mtu mzima Diamond. Sasa ni ipi, nani ataingia, nani ataingizwa huku, mashairi yatabadilika, nini kitafanyika, video itashutiwa na nani, itakuwa ya aina gani, mandhari gani tofauti, nini kimeongezeka, amejifunza nini pia kutoka kwenye hii mpya mpaka anaamua kutoa remix. Yote pia tunasubiri pia kupitia hapa hapa, na mimi nitakuletea kupitia public announcement. As usual ni kwamba hakikisha kwamba una subscribe, na bila hapo utakuwa ni moja kati ya wale ambao unapokea headlines zote kutokea Bongo na nje ya Bongo. Na kama ulikuwa unasahau kuhusiana na Tetema, pia ni moja kati ya videos ambazo ziliachiwa recently tu pale ambako audio iliachiwa, kwa maana kwamba haikuchukua sana muda tangu kuachiwa kwa Tetema audio pamoja na video, na ikaingia kwenye hayo mafanikio makubwa ambayo yamewezekana kwa huu muda ambayo imeweza kutokea. Though kwa sasa hivi Rayvanny ameingia kwenye kashikashi kidogo na mpenzi wake ama mke wake namzungumzia Fahyma, ambao kama wameachana hivi, na jamaa anathibitisha pia hata kwenye jukwaa kwamba yeye ni single na demu wake pia alishai kuthibitisha hilo, na yote haya yanaendelea, lakini bado kazi zinaendelea na vitu vingine vinaendelea kufanyika pia as we know. Tukutane tena kwenye headlines zingine kupitia public announcement, na hii ni Public Media. Mimi naitwa Kevin Novat.